Shikeni. Mimi nitakupasua hivyo nakwambia usinakaa kama hivyo. Achia.
Abilai nini? Nini mwanangu umefanya? Tume.
Ana nini huyo? Yaani nyinyi watu wazima mnapenda mambo ya kifirauni, nasemaje? Huyo amemgeuza ngoma mwaka huu siwezi kukubali. Yaani lazima tutaingiana mamvoni. Siwezi kukubali kabisa huo upumbavu. Nimechoka. Yaani nimechoka kabisa.
Lo. Ndugu yako amemkuta. Kioo nyanga nyanga pa. Haya.
Sawa, tuache amkute. Yesi anajifanya nazo. Na akatengeneza hicho kioo sasa.
Da mkubwa. Mbona jirasi yako kasi sana? Ni yoyo baskeli au na lingine?
Wewe unaliona dogo hilo. Ndugu yako sasa anajifanya yeye digala. Anaenda kuwafaidisha watu ambao hawana hata faida na yeye. Sasa malaika hata hajachelewa. Ya mama yamemshika hapo nga kabla hata hajaingia kwenye hicho kibiriti chake.
Da mkubwa nyamshepu naye katoka, huyo anamsaidia mwanae. Ai.
Siwa. Mimi hata sielewi maana saba ni nini au ndo kwa vile sio wengine hatujaolewa. Si hajamaliza saba huyu jamani. Sasa mbona anafafaduka kila anapominywa mwanawe?
Kwanza yule saizi yuko pale. Watu naona wote wako pale barazani. Haya kuona anapika nani?
Tena mwenzangu kazi na dawa. Wakapike huko, si wengine tena na hii midonge tunayoitumia. Tumbo lote linauma saizi. Unanitazama nini? Na mmoja hilo.
Yaani da mkubwa, mbona unapenda sana kimambo ya ajabu lakini? Yaani wewe kila siku unaambia mimi mabaya. Tena naomba unipishe kabisa mambo mimi siyataki. Yaani mimi najana sana nilipata magharibi yote hii. Sikulipata kipindi hicho na uzabata nilipata sasa hivi. Uko Manyara.
Wewe mkufuru Mwenyezi Mungu tu. Kama umelikosa wewe basi huyo nguchiro wako atalipata. Hivyo unavyofikiri wewe kwenye kichwa chako saizi yuko wapi? Si ndio kaenda kulitafuta na kulitafuta sasa subiri akija hapa, akilipata huko atakuja kutulia.
Wewe sio Mungu baba. Tuangalie mtanange huko nje. Tujiangalie mtanange huko nje na uendelee haya mambo achana nayo. Wewe upange mambo ya watu. Mungu ndo anapanga. Mungu anajua kanika kuweka hivyo. Na sababu zake.